Ujumbe wetu wa leo, andika kichwa cha somo: matendo ya imani yaletayo mvuto kwa Mungu, au andika matendo ya imani huleta mvuto kwa Mungu. Watu wengi wanatafuta namna ya kumpendeza Mungu, na mwingine anatafuta namna ya kudraw attention kwa Mungu. Anatafuta namna ambapo Mungu atamfurahia, kama vile mtoto mwema atafutavyo kufanya jambo jema kwa baba yake au kwa mama yake. Wapo wengi ambao tunatamani kupata mvuto kwa Mungu wetu tunayemwabudu. Tunaangalia mambo ambayo yanaleta huo mvuto kwa Mungu wetu, na mambo hayo ni matendo ya imani. Nataka twende tukasome katika kile kitabu cha Marko sura ile ya 2 mstari kuanzia wa kwanza hadi wa 5. Akaingia Kapernaum tena baada ya siku kadha wa kadha, ikasikiwa ya kwamba yumo nyumbani. Wakakusanyika watu wengi, isibaki nafasi hata mlangoni, akawa akisema nao neno lake. Wakaja watu wakimletea mtu mwenye kupooza, anachukuliwa na watu wanne. Na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya makutano, waliitoboa dari pale alipokuwapo, na wakiisha kuivunja wakaliteremsha godoro alilolilalia yule mwenye kupooza. Naye Yesu alipoiona imani yao, akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Tunaona hapa maandiko hayaelezi ya kwamba yule aliyekuwa amepooza ama waliombeba kama waliongea chochote. Maandiko hayaelezi. Lakini maandiko yanajaribu kueleza tendo lililofanyika ambalo kwa Yesu lilibeba mvuto kwa wale watu. Kwa Kiingereza anasema lili draw attention ya Yesu. Halafu alipoona ya kwamba lile tendo limefanyika, ilikuwa ni ukamilifu wao na ukamilifu wa muujiza wa yule aliyekuwa amepooza. Ninajaribu kuangalia kama alivyoangalia Yesu kwamba pale palikuwa sio kanisani, kwamba ni mahali ambapo hata ukifanya chochote hamna wa kulaumiwa. Ilikuwa ni mahali ambapo ni nyumba. Yesu ametoka huko baada ya muda mrefu, amerudi tena pale Kapernaum. Halafu amekaa kama hivi anaongea na watu neno lake. Maandiko anasema ya kwamba watu walijaa sana. Walivyojaa lile eneo, mtu mmoja aliyekuwa amepooza na wale ndugu waliokuwa wamemshikilia waliamini jambo moja, ya kwamba yule mtu atakapoonana na Yesu atapokea muujiza wake. Kwa walichokifanya, wakaangalia wakaona pameshona kabisa, hamna hata njia za kupita kama hivi tunavyopita. Ipate tu hiyo picha jinsi ya mambo yalivyokuwa. Yamkini hadi nje, hadi mlangoni palikuwa pamejaa. Kila mtu anatamani kumsikia Yesu, anatamani kusikia neno la Yesu. Halafu mara hawa watu walipoangalia wameona ya kwamba hakuna namna wanaweza wakawasiliana na Yesu moja kwa moja. Wakaona njia nyepesi Ni kung'ang'ana mpaka kuhakikisha wanakutana na Yesu. Wao hawakufanya vile kama tendo la imani. Walifanya katika hali ya kung'ang'ana kuhakikisha kwamba mgonjwa wao anaenda kuonana na Yesu. Katika hali ya mahangaiko wafanye nini sasa? Hakuna anayekubali kumpisha mwenzie kwamba Bwana naomba nipite, anamwambia Bwana naomba usinisumbue, na mimi nipo nasikiliza. Natamani Bwana huyu mgonjwa nimpeleke. Mtu akwambia na mimi mwenyewe ni mgonjwa nimesimama hapa. Tufanyaje sasa? Kila unayetaka kumuomba kupisha na yeye anatoa hali yake ya kutaka kuwepo pale karibu na Yesu. Nini kifanyike? Akaamua sasa, tufanyaje? Dari ni ipi? Dari ni yuko juu. Aha, Yesu yuko wapi? Yesu yupo mbele pale anahubiri. Kuna kanafasi pale wakapanda juu. Walipopanda juu akakadiria, wapi hapa anaweza akawa ni Yesu? Tusije tukashukia nyuma yake. Tunabidi tushukie mbele yake pale. Pale ambapo yani ghafla anashangaa mtu huyu hapa. Wakatoboa dari, walipotoboa dari wakapiga mahesabu yao, wakajua tukitoboa hapa tunaenda kushuka mbele ya Yesu. Sasa tukishashuka pale ndio tutaongea. Ili kama kutukatalia kumponya amkatalie pale, kama kukubali kumponya amponyee pale, lakini tutahakikisha kwamba tunaenda pale kwenye lile tukio mbele pale. Kama ni muujiza ukatokee pale, kama hautatokea basi tuwe pale, ionekane haijatokea, lakini tulikuwa tuko mbele ya Yesu. Wakatoboa. Walipotoboa, Yesu anakaa hivi anashangaa, godoro linashuka kwenye dari. Nani huyu? Hapa anakuta mtu aliyepooza. Yesu hakuangalia kupooza kwa yule mtu, hakuangalia kutoboa tu kwa ile dari, bali aliangalia tendo la imani. Ile ilikuwa na mtazamo mwingine kwa Yesu, kwa sababu hao watu wameng'ang'ana mpaka kuhakikisha ya kwamba wanapokea muujiza wao pasipo kukata tamaa, kwa njia iwayo yoyote, iwe iwayo yoyote. Wakaamua wacha tutoboe tu. Na Yesu alivyoangalia akasema, sikiliza, hamuhitaji kuongea lolote, wala mimi sihitaji kusema lolote. Ninaiangalia na kuangalia matendo yenu ya imani. Kwa hili tendo ninakuambia umeshasamehewa dhambi zako na umeshapokea muujiza wako. Nataka kuna mtu mmoja anielewe. Yamkini na wewe kuna jambo unapitia, lazima utoboe dari. Kuna nyakati za kutoboa dari, kuna nyakati za kulia, kuna nyakati za majuto, lakini hizo haziwezi kusaidia. Lakini kinachosaidia, mtu mmoja atoboe dari mpaka muone Yesu, apate muujiza kutokana na tendo lake la imani. Unapitia jambo gani? Unalolipitia haliwezi badilika kwa manunguniko. Unalopitia haliwezi badilika kwa masononeko. Wala usitafute kuonewa huruma na mtu wa karibu yako, kwa maana mtu wa karibu yako hatakusaidia. Lakini unachotakiwa kufanya ni mtu mmoja kuchukua tendo la imani na kuitoboa dari mpaka mfikie Yesu. Halafu akishafika mbele ya Yesu, Yesu ataangalia huyu mtu amefikaje hapa. Kama alikuja kwa njia iliyo nyepesi, hata mmoja mwingine anaweza akaja. Lakini kuna njia ambazo unaenda kwa Yesu. Yesu akiangalia hivi, hakuangalii wewe, anaangalia tendo ulilolifanya. Anaangalia imani iliyokaa kwako. Anaangalia kwamba hawa watu hawakuogopa kupasua dari, hawakuogopa. Yamkini walijiongelesha wakasema, Bwana, tukidaiwa tutalipa, chochote tutalipa, imradi tu tuende mbele ya Yesu. Mimi sijajua unapitia hali gani, sijajua unapitia changamoto gani. Yamkini umeshalalamika sana kwenye hiyo changamoto unayopitia. Yamkini ulishawaambia watu kama hawapo pamoja na wewe. Muda mwingine unamwambia mtu, mbona kama haunioni nateseka. Yule mtu hata akikuona unateseka hawezi kukusaidia chochote. Pole huwa haitibu. Unaweza ukapewa pole 200 lakini haziwezi ruhusu uponyaji ndani yako. Zitakutia moyo tu. Na unaweza ukawa umeenda kwa Yesu kwa hali ya kawaida. Umeenda mara ya kwanza kwa hali ya kawaida. Yesu anaiangalia ile hali yako ya kawaida, yamkini haijabeba muujiza wako. Lakini ukishaona kuna namna unaweza ukatoboa dari katika hilo jambo unaloweza kulipitia. Unaweza ukatoboa dari, kama unaweza ukatoboa dari kwamba ukafanya kitu cha tofauti, Maanake kile kitu kilikuwa ni kitu cha tofauti. Kama unaweza kufanya kitu cha tofauti kwa Yesu, ukaitoboa dari, imradi tu upite hapo, na kuhakikishia jambo lako la imani litakupa muujiza. Kwenye hali unayoipitia, jambo lako la imani litakufunulia milango ambayo hujawahi kuiona. Natamani mtu mmoja asiende kwa Yesu kama alivyoenda juzi. Natamani mtu mmoja asiende kwa Yesu kama alivyoenda mwaka jana. Katika hali unayopitia, tafuta kutoboa dari. Usiende kwenye mazoea ambayo umeshayazoea. Usiende kwenye hali ambayo ulishawahi kwenda nayo. Yamkini umeshaomba kwa maombi ya kawaida. Sasa omba kwa maombi ya kupasua dari, maombi yasiyo ya kawaida. Yamkini ulishawahi funga mfungo wa kawaida. Kuna nyakati unatakiwa uende mfungo usio wa kawaida ili upasue dari, upokee kitu kisicho cha kawaida. Halo? Kama kuna nyakati ulishawahi kujionea huruma, halafu katika hali yako ya kujionea huruma ukadhani ya kwamba hiyo hali Mungu ina, kwa Kiswahili sijui nisemaje, ina draw attention. Kuna vitu ambavyo kwa Mungu ndio vina draw attention. Na vitu vinavyo draw attention kwa Mungu ni tendo la imani. Naomba usichanganye vitu. Usije ukachanganya imani. Imani ni kuwa na uhakika wa mambo, ni bayana ya vitu ambavyo havijafanya nini. Siongelei hiyo. Ninaongelea zaidi ya hiyo. Ninaongelea tendo la imani. Mwambie jirani yako tendo la imani. Watu wengi wanaamini, lakini sio watu wote wanatenda matendo wanayoyaamini. Na ndio maana maandiko yanasema ya kwamba imani pasipo matendo, hiyo imani imekufa nafsini mwake. Kwa hiyo kuna kitu cha mwanzo kinaitwa imani, halafu kuna kitu kingine cha pili kinaitwa tendo la imani. Wale wote waliokuwa wakimsikiliza Yesu walikuwa na imani, ndio maana walikuwa wako pale wanamsikiliza Yesu, wanamwamini. Lakini kuna kitu kinaitwa tendo la imani. Sio wote waliokuwepo kwenye kile chumba walifanya kama yule aliyetoboa dari. Mahali hapa tunaweza wote tukawa tunasikiliza hapa, wote tunasikiliza hapa, lakini mmoja akaamini, mmoja akaenda zaidi ya kuamini, akafanya tendo la imani. Na maandiko yanasema imani pasipo matendo imekufa nafsini mwake. Wakristo walio hai wataonekana kwa matendo, tendo la imani. Na ndio maana kuna mwingine unamwambia umepokea uponyaji, simama. Anashindwa kusimama kwa sababu gani? Anakumbuka maumivu yake, anashindwa kuliweka tendo la imani. Lakini kuna mwingine anasema hivi, ninanyanyuka, ninanyanyuka, ninanyanyuka. Japo ana maumivu anakuambia ninanyanyuka, ninanyanyuka. Hapa anajikuta tayari ananyanyuka. Kwa sababu gani? Ameweza kutembea kwenye tendo, anatembea kwenye tendo. Sikiliza nikwambie, kinachomvutia Yesu ndani ya maisha yako sio wewe kuamini, bali kutenda unachokiamini. Hicho ndicho kinachomvutia Yesu, kinacho draw attention. Mbele za uso wa Bwana unapata mvuto kwa unachokitenda, sio unachokiamini tu. Unaweza ukaamini mambo mengi ukatenda moja. Na unaweza ukawa ni mtu wa imani lakini sio mtu wa matendo. Na ndio maana maandiko yanasema imani pasipo matendo imekufa nafsini mwake. Katika kila jambo unalolipitia, imani ni kitu cha kwanza. Kikubwa ni kuiweka ile imani kwenye matendo. Nataka tuangalie mtu wa kwanza. Tutaangalia watu wanne ambao Yesu alipata mvuto nao. Na mtu wa kwanza tunamwona ni huyu, hawa ndugu walioipasua dari. Walipoipasua dari wakashuka mahali pale, Yesu akavutika na lile tendo la imani. Kitendo cha kupasua dari ni tendo la imani, linaleta mvuto kwa Yesu. Tendo la imani ndio linaloleta mvuto.
Unaweza ukaamini lakini usipasue dari. Yesu kweli ananiponya, Yesu anaponya, Yesu anaponya, lakini hujapasua dari bado. Kuamini ni sehemu ya kwanza, kupasua dari ni sehemu ya pili, na ndio yenye nguvu na mvuto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tumtazame mtu mwingine ambaye kwa huyo Yesu pia alipenda tendo lake la imani. Nataka ufungue katika kitabu cha Luka. Luka sura ya 7 mstari wa 36 hadi mstari wa 50. Maandiko yanasema hivi: mtu mmoja katika Mafarisayo alimwalika ale chakula kwake. Akaingia katika nyumba yake yule Farisayo, akaketi chakulani. Na tazama, mwanamke mmoja wa mji ule aliyekuwa mwenye dhambi, alipopata habari ya kuwa ameketi chakulani katika nyumba ya yule Farisayo, alileta chupa ya marimari yenye marhamu. Akasimama nyuma karibu na miguu yake akilia, akaanza kumdondoshea miguu machozi yake na kuipangusa kwa nywele za kichwa chake, akiibusubusu miguu yake na kuipaka yale marhamu. Basi yule Farisayo aliyemwalika alipoona vile, akasema moyoni mwake, mtu huyu kama angekuwa nabii angemtambua mwanamke huyu amgusaye ni nani, naye ni wa namna gani, ya kwamba ni mwenye dhambi. Yesu akajibu akamwambia, Simon, nina neno nitakalo kukuambia. Akasema, Mwalimu, nena. Akasema, mtu mmoja mkopeshaji alikuwa na wadeni wawili. Mmoja amwia dinari 500 na wa pili 50. Nao walipokuwa hawana cha kumlipa, aliwasamehe wote wawili. Aliwasamehe wote wawili. Katika hao wawili ni yupi atakayempenda zaidi? Simoni akajibu akasema, nadhani ni yule ambaye alimsamehe nyingi. Akamwambia, umeamua haki. Akamgeukia yule mwanamke akamwambia, Simon, wamwona mwanamke huyu? Niliingia nyumbani kwako, hukunipa maji kwa miguu yangu, wala bali huyu amenidondoshea machozi miguu yangu na kuipangusa kwa nywele za kichwa chake. Wewe hukunibusu, lakini huyu tangu nilipoingia hakuacha kunibusu sana miguu yangu. Hukunipaka kichwa changu mafuta, bali huyu amenipaka miguu yangu marhamu. Kwa ajili ya hayo na kuambia. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya hayo na kuambia, amesamehewa dhambi zake ambazo ni nyingi, kwa kuwa amependa sana. Lakini asamehewaye kidogo, huyo hupenda kidogo. Kisha alimwambia mwanamke, umesamehewa dhambi zako. Ndipo wale walioketi chakulani pamoja naye walianza kusema mioyoni mwao, ni nani huyu hata asamehe dhambi? Akamwambia yule mwanamke, imani yako imekuokoa, enenda zako kwa amani. Nataka uchukue lile tendo la mwanzo, alafu uangalie na tendo hili. Utapata kuona ya kwamba Yesu anapata mvuto na mtu ambaye anachukua tendo, anafanya tendo la imani.
Haimaanishi ya kwamba yule bwana alishindwa kumfanyia hivyo Yesu. Yamkini aliona sawa inampaswa kufanyiwa, lakini hakufanya. Katika historia za Kiyahudi na maelekezo ya Kiyahudi, kati ya kitu cha thamani kwa mwanamke ni nywele zake. Nywele ndio kitu cha thamani. Sasa wataalamu wa maandiko wanaeleza ya kwamba kitendo cha yule mwanamke kuzifuta zile nywele na kuipangusa ile miguu ya Yesu ilikuwa ni zaidi ya leo tunavyoweza kuiona, kwa sababu ya ile context, kwa ile hali ya thamani ya nywele za mwanamke kwenye jamii ya Kiyahudi. Na tunaona hapa wale watu walikuwa wamekaa pale wanaendelea tu kula na kufurahi na Yesu, wamemchukulia Yesu katika hali ya kawaida tu. Lakini yule mwanamke ndani yake anajijua ni mwenye dhambi. Ndani yake anajijua kabisa ya kwamba mimi katika watu wenye haki simo. Na hata wale waliokuwa pale wanajisemesha, wanasema huyu kama kweli angekuwa nabii huyu angejua kwamba huyu mwanamke ni mwenye dhambi. Angemkosoa pale pale akamwambia, we mwenye dhambi, kwa nini unanisogelea? Lakini kumbe wale watu hawakujua ya kwamba Yesu huvutiwa sana na matendo ya imani. Katika hali aliyokuwa akipitia hawakujua kwamba kinachomvuta Yesu ni imani. Imani ndio inayo draw attention kwa Yesu. Na ndio maana akawaambia akasema hivi, ninyi mmekuja mahali hapa, nimekuja mahali hapa, mmeona miguu yangu ni michafu wala hamkuhangaika. Hata kuniletea maji ninawe wala hamkuona hiyo. Lakini huyu yeye ameona. Alichokiona ndio kile alichokifanya. Amechukua marhamu, ameimwaga, anaifuta ile miguu yake taratibu kabisa, anaifuta ile miguu yake kwa kuonyesha hali ya toba juu ya dhambi na makosa na uharibifu unaoendelea ndani yake. Akaendelea kumfuta Yesu. Alipoendelea kumfuta Yesu, Yesu haangalii dhambi za yule mtu. Yesu anaangalia tendo la imani. Kumbuka kwenye tukio la mwanzo Yesu hakuangalia chochote kwa yule mama au kwa yule mtu aliyeshushwa pale. Yesu anaangalia tendo la imani. Halafu anamwambia, anasema hivi, wewe umesamehewa kidogo ndio maana umetenda kidogo, umependa kidogo. Huyu amesamehewa kingi ndio maana amependa sana. Sikiliza nikwambie, haijalishi una dhambi kiasi gani, tendo lako la imani linaleta mvuto kwenye kiti cha enzi. Kuna watu ambao wakitenda dhambi wanajiona hawafai. Ni ukweli, ni vyema kujutia dhambi, lakini jambo lolote utakalolifanya ambalo litaleta tendo la kumwamini Bwana, hilo jambo litakuwa la thamani machoni pa uso wa Bwana, na wewe utakuwa wa thamani kwa ajili ya lile tendo la imani. Katika kila jambo unalolipitia, tafuta kufanya jambo la kumuonyesha Mungu tendo la imani ya kwamba Mungu, nakuamini wewe katika hili, nakuamini wewe, hata hili litapita. Mwambie tu Yesu, hata hili Bwana Yesu litapita. Ninajua hata hili litapita. Hata huu maskini wangu utapita. Hii hali ya kukosa fedha nayo itapita tu. Imradi nina wewe Yesu, hili litapita. Halafu wewe utanyanyuka. Imradi najua napitia katika changamoto hii, hii changamoto itapita. Neno lako litadumu milele. Mambo yote haya yanayonizunguka yatapita, bali neno lako litadumu. Kama umesema utaniponya, utaniponya. Kama utanihifadhi, utanihifadhi. Kama utanilinda, utanilinda. Uaminifu wako kwangu ni mkubwa sana, na mimi naamini ya kwamba yote haya yatapita, lakini wewe na uaminifu wako vitasimama. Unapoenda vile mbele ya uso wa Bwana, unakuwa na mvuto kwenye kiti cha enzi. Watu wengi wanadhani yale maneno ya kusema Mungu, kwani ninakosea wapi? Hivi Mungu uko wapi? Kama Mungu upo, mbona huniponyi? Watu wanadhani ya kwamba vile ni vitu vinavyoleta mvuto kwa Mungu, kwamba ili Mungu amponye basi aongee maneno ya kunungunika. Mungu hayupo hivyo. Mungu hayupo hivyo. Mungu anataka uonyeshe tendo la imani kwenye jambo unalolipitia. Tendo la imani ni lipi? Hauna fedha na unasema katika hii fedha Ninajua Mungu anaenda kuniinulia tena mazingira ya fedha. Katika hii dhiki ninajua Mungu anaenda kuniinua tena kwenye viwango vipya. Katika hili jaribu ninajua nitapita. Yesu atajidhihirisha. Wewe ni Mungu, haujawahi shindwa. Kitendo cha wewe kuongea maneno hayo na kuyaamini na kutembea kwenye kile unachokiongea ni tendo la imani. Unaleta mvuto kwenye kiti cha enzi. Wengi wanahudumiwa kwa hali ya tendo la kumwamini Bwana. Sasa nikupe siri moja ajabu sana. Nikupe siri moja ajabu sana. Uko tayari? Watu wengi huwa wanadhani wanaoyapitia Yesu hayajui. Hapo anamuita Yesu, uko wapi? Yuko hapo hapo. Anaona. Kama ni mama mwenye nyumba anakuja kudai rent na ile kodi, anaiona, anakuona, anakuona. Yupo pale. Unadaiwa hapa, yeye yuko hapa. Anasubiria utaongea nini? Okay, nataka nikuonyeshe mfano ulio hai. Sawa? Kile kitabu cha Ayubu kinatupa picha kwamba katika yote tunayopitia Yesu yupo hapo. Anasubiria tendo la imani. Na ndio maana amekaa pale amejihudhurisha, shetani naye akajihudhurisha, akaambia sikiliza, umetoka wapi? Ametoka huko duniani kuzunguka zunguka. Anaambia hivi, umemuona mtumishi wangu Ayubu? Anaambia nimemuona. Umemuona vile anavyo nicha mimi Mungu. Lakini unaona vile ambavyo amefarakana, hataki uovu. Ni mnyenyekevu, mwadilifu, hataki uovu. Umemwona? Anasema nimemwona, lakini si unajua kwa ajili wewe umemzingira kwa moto, umemzingira watoto wake umezingira kwa moto, mali zake umezizingira kwa moto. Kama ungeviondoa hivyo nadhani angekuwa hivyo. Anamwambia sikiliza, nenda. Yaani yule pale yuko vile, sio kwa sababu ule moto nimeuzungusha kwa sababu nampenda, lakini moyo wake hata nikikuruhusu upenye kwenye ule moto, moyo wake hauwezi geuka. Aambia niruhusu, akaambia nenda. Sasa unaweza kupata picha kipindi Ayubu anashughulikiwa, walikuwa Mungu na shetani wamebeti. Mungu na shetani wamefanya nini? Wamebeti. Shetani anamwambia hivi, huyu Ayubu atakukana kwa sababu uvuli wako ndio unaompa jeuri. Mungu anasema hivi, haijalishi kuna uvuli, Ayubu anabaki kuwa Ayubu. Shetani anambia hamna, Ayubu pasipo ule uvuli sio Ayubu. Mungu anasema Ayubu anabaki kuwa Ayubu hata uvuli ukiondolewa. Wakasema basi tubeti, wakabeti, akamwambia nenda. Kipindi Ayubu anachapwa huku watu wamebeti wanamwangalia Ayubu, ataongea nini? Tendo la imani ni aidha mmoja atashindwa au mmoja atashinda. Unapata picha kwamba Mungu anaangalia, anamwangalia pale Ayubu, anasema Ayubu usiniangushe, Ayubu, Ayubu usiniangushe. Shetani naye huwa hakosei, akiruhusiwa. Kasome vizuri Ayubu ile moja utaona alichakaza vitu vyote ndani ya siku moja. Wajumbe wamepanga foleni hivyo wanaingia, katandika kila kona. Yaani shetani kwenye ubaya ni mtaalamu. Akiamua kuchakaza wewe hapo kukuvuruga, mbingu zikaruhusu uvurugiwe, unavurugwa. Kipindi kodi imeisha na mtoto anakushangaa na baba nimefukuzwa kodi nani ada. Unavurugwa yani mpaka unakaa sawa. Yaani shetani kwenye mipangilio ya kukuvuruga anaijua, manake yeye ndio baba wa ubaya. Akaambia sikiliza, hata kama wewe ndio baba wa ubaya, utaleta ubaya kwa wengine lakini sio kwa Ayubu. Shetani akaambia, oh, yani leo nilikuwa napata shida kupenya hapa nimtandike huyu jamaa. Leo nimepata mwanya. Akaanza, yani alipiga kwa hasira. Ngamia wote tandika, sui ng'ombe, mbuzi tandika, watoto piga, mali zote piga. Alafu amepanga foleni. Anaanza kusema tulikuwa katika kule si nini nini, Wakaldayo wakaja, sio kama mimi tu ndio nimebaki, mimi kukuletea taarifa. Anatoka anambia nganganga, Na mimi nilikuwa sijui wapi na wewe. Watoto wako, mimi tu nimekuja kuletea taarifa. Anatoka wakuja. Wale watoto wako walioenda sijui kwenda kufanya nini, wameangukiwa sijui nani wamekufa, mimi peke yangu nimekuja kuletea taarifa. Anaondoka, mwingine anakuja anasema na wale kondoo ambao mimi peke yangu nimekuja kuletea taarifa. Ametoka mwingine anasema hivi, wale kuku wote mimi peke yangu nimekuja kukuletea taarifa. Kipindi hicho sasa Mungu amekaa hivi sasa, wamebeti. Hapo tunataka kumsikia Ayubu ataongea nini. Maandiko yanasema Ayubu akanyanyuka kwenye ile kiti yake, akalalua mavazi yake, akanyoa nywele zake. Watu wamekaa, atasema nini? Atasema nini? Alafu akasema ya kwamba mimi nalikuja duniani ni uchi, na nitatoka hapa duniani ni uchi. Bwana ndio aliyevileta vyote, na Bwana ndio aliyeviruhusu vitoke vyote. Kazi ya Mungu haina makosa, lakini jina la Bwana na libarikiwe. Malaika wakaruka juu, wakaruka juu, kiti cha enzi, wote wakanyanyuka. Wakanyanyuka wakasema, jamani, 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 tumeshinda beti, tumefanya nini? Mwanaume ameshinda. Mwanaume amefanya nini? Ameshinda. Shetani anasema, yani shetani haamini. Haamini shetani. Ngamia wote nimewatandika, ng'ombe wote nimewatandika, nimepiga mifugo hadi watoto tandika. Mwanaume ameamka, halafu hana shida. Anasema vyote hivyo mimi sikuja navyo. Sikuja navyo. Vyote ni Mungu amenipa, amevichukua, ni mlaumu yeye. Kama aliweza kunipa atanipa tena. Nataka nikwambie kitu kimoja unielewe. Kwenye hilo jaribu nalolipitia saizi, shetani na Mungu amebeti. Wanataka kukusikia utaongea nini. Kwenye changamoto unayoipitia, shetani na Mungu amebeti. Usidhania kwamba uko peke yako. Kwa taarifa yako, shetani yupo anayeshughulika na Mungu yupo anakuangalia. Wamebeti kusikia kinywa chako kitaongea nini. Kuna mtu mmoja anielewa? Wanataka kuangalia utaongea nini. Unalipitia utaongea nini? Kinywa chako kimekaa hivi, wanakiangalia hivi. Wanaelewa changamoto unaipitia. Kama ni afya, kama ni uchumi, kama ni ndoa, kama ni nini, wanaangalia hivi. Mtu kwa kuwa uko peke yako, unakatizaga huko mjini peke yako, unadhani uko peke yako. Kwa taarifa yako, wote wawili waliobeti wanakufuatilia. Kila mmoja anatafuta kinywa cha ushindi kutoka kwenye kinywa chako. Sasa uanze kufikiria ni kwa namna gani unaweza kumwangusha Mungu. Kwa sababu kitu chochote kinachonyanyuka kwa imani kinaleta mvuto kwenye kiti cha enzi. Tendo la imani huleta mvuto kwenye kiti cha enzi. Kuna mtu mmoja ananielewa? Kuna mtu mmoja ananielewa? Ni nini ungetamani leo utendewe na Bwana na hakijatokea? Usizani uko peke yako. Haleluya. Usizani uko, Yesu yupo. Kuna mwingine anapitia jaribu anaambia nimeachwa peke yangu. Hamna aliyeachwa peke yake hapa. Si mimi, si wewe. Hakuna aliyeachwa peke yake. Lakini kuna wanaume wanakuangalia hivi, malaika wanakuchungulia hivi. Utaongea nini kunalopitia? Tendo la imani linaleta mvuto kwenye kiti cha enzi. Mwambie jirani yako, tendo la imani linaleta mvuto kwenye kiti cha enzi. Mwambie hivi, mwambie jirani yako, msaidie jirani yako umwambie, unadhani Mungu hakuoni? Unadhani Mungu hajui unalolipitia? Unadhani jaribu lako halina rekodi kwenye kiti cha enzi? Mwambie rafiki, jirani, jaribu lako yote unayopitia Mungu anayajua, shetani anayajua. Wamebeti waone tendo la imani. Ni aidha Mungu apewe utukufu ama shetani ajitwalie utukufu.
Usimwangushe Mungu. Tendo la imani litakupa mvuto. Watu wengi ni wepesi kunungunika. Moyo wa mwanadamu umejaa manunguniko mengi. Pale ambapo hatimiziwi analolitaka, anajisikia tu kunungunika. Na manunguniko huwa yanaanzia hata kwa jirani, kwa ndugu, kwa mama. Mtu mwingine anapanda basi kabisa kwenda Mwanza kunungunika kabisa. Mama, uko tuongee kwa hapana mama, nadhani kwenye simu hatutaweza. Bora nipande gari la asubuhi kesho. Anapanda kabisa, anashuka si wapi. Jamani tuchimbe dawa, anaenda kuchimba dawa, safari ndefu, anaenda kunungunika tu. Akifika pale ameshaingia Mwanza, nini unaongea? Yaani mama, maisha magumu, magumu, yani maisha magumu mama, naomba nikwambie. Yani niliweka kuku zangu, kuku wote wakafa na vifaranga vyangu vikaja, mbwa akaingia akavila. Alafu yani we basi tu. Yani ndio hivyo. He, pole pole. Basi sawa, kesho nimeshakata tiketi narudi tena Dar. Kwa ameenda Mwanza kufanya nini? Kunungunika tu. Hapa kisha nungunika anapanda basi kufanya nini? Kwanza anajiuliza, unaporudi umerudi na muujiza ama umerudi na nini? Umerudi na pole, alafu umeichoma nauli yako, umechoma na muda, umefunga safari kwenda kunungunika. Sikiliza nikwambie, katika jambo unalopitia Mungu yupo, shetani yupo. Hao wote wanakuangalia wewe. Waone, je, utanungunika ama utaongea neno la ushujaa? Kila neno la ushujaa linampa Bwana utukufu, linampa Mungu utukufu. Angalia Ayubu, vyote vimekufa, amempa Bwana nini? Utukufu. Sasa wewe kuku akitotoa mayai matatu akaacha mawili, unaona mawili, yaani Mungu huyu. Angalia jamani, kuku ametotoa ametamia siku 21, halafu angalia ametoka na vifaranga viwili tu. Na shetani huwa anapiga kama Ayubu vile. Shetani yupo. Kuku anataga mayai hata 20 ameatamia hivi. Alafu siku ya kutotoa anatoka na kamoja tu. Huyo anaondoka. Unadhani hata atarudi kutotoa baadaye, harudi tena. Ngo, umebakia na mayai 18 yote visa. Usidhanie pale mbingu hazioni. Mbingu zinaona, wanaangalia yale mayai, wanaangalia sura yako, wanaangalia mdomo wako, unaongea nini. Alafu kuku wengine wameshaandaliwa, mayai mengine yameshaandaliwa, vifaranga vingine vimeshaandaliwa. Wanataka kuangalia kwanza utaongea nini kwa vilivyokufa ili viletwe vingine. Na ndio maana Ayubu baada ya kujaribiwa, maandiko anasema ukija huku kwenye 40 ngapi kwenye ile mwishoni huku, anaeleza kwamba vyote vilifanya nini? Hakuna hata kilichosalia. Huwa nikisoma kitabu cha Ayubu napata raha sana. Yaani kipindi unajaribiwa usizanie uko peke yako. Shetani naye analeta wajumbe. Kuna wale marafiki zake walifunga safari kabisa kwenda kwa nani? Kwenda yaani wale wameenda pale hamna cha maana walichoenda, ni kumvuruga tu zaidi. Alafu sasa na mke wake naye yuko jirani hapo. Mke wake anakuambia hivi, wewe majibu yote haya. Ayubu ana majibu, anakaa hivi, jingine linatumbuka huku peke yake pufu. Amekaa huku jingine linafanya pufu. Akilala hivi anapasuka, akitembea miguuni anapasuka. Akikaa hivi akianguka yanapasuka kama 10 hivi. Mwili mzima umejaa majipu. Mke wake anamwambia, sikiliza, tunamjua Mungu wako, ukimkufuru atakuua. Si mkufuru tu akuue kuliko kupitia mateso yote haya. Mkufuru tu ufe. Ayubu anamwambia, ninamjua Mungu ninayemwabudu. Ninapita tu katika moto kama dhahabu inavyopita katika moto kusafishwa, itatoka kule ikiwa safi sana.
Haya ninapitishwa tu, kuna mahali Bwana ananipeleka. Hey. Ayubu mwanaume. Ayubu ni nani? Yaani kati ya wanaume ambao walishawahi tokea duniani, usimwache Ayubu. Sasa usimwache Ayubu. Sisi bado haitoshi kujiita wanaume. Yamkini tumevaa tu suruali za wanaume, lakini haitoshi. Kuna mambo ambayo yanakuapprove kwamba wewe ni nani. Mzee majipu mwili mzima, na bado tendo la imani, ukiri wa imani, ushuhuda wa imani, yani ameshikilia imani, imani, imani. Ayubu anatembea anapasuka, anaambia namjua Mungu wangu. Wewe kajipu kamoja tu kakwapa, unatembea hadi ukoo mzima unakuwa unatembea hivi. Na exaggeration nyingi, waone unatembea namna hii. Makusudi tu watu waseme vipi, mbona umenengeneza jipu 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 hapa baba, yani hili jipu haliume, linawaka linawaka linawaka. Sikiliza, kajipu kamoja tu kana kufanya maneno mengi. Ayubu alikuwa nayo kaa 100 kwenye mwili. Na bado tendo la imani, ukiri wa imani, maisha ya imani. Tusema tendo la imani, ukiri wa imani na maisha ya imani. Tendo la imani, ukiri wa imani na maisha ya imani. Na ndio maana utagundua katika mazungumzo ya Mungu na Shetani, Ayubu alileta mvuto kwa Mungu. Alipata mvuto. Sikiza nikwambie, unayo nafasi ya kutengeneza mvuto kwenye kiti cha enzi. Hiyo nafasi ipo. Ipo nafasi ya kuwa na mvuto kwenye kiti, kwenye unalopitia. Matendo ya imani, ukiri wa imani, maisha ya imani yatakupa mvuto kwenye kiti cha enzi. Unaongea nini? Unaishi vipi? Unakiri nini? Utapata mvuto kwenye kiti cha enzi. Tumwangalie mtu mwingine ambao Yesu alivutiwa naye. Mtu wa tatu. Fungua katika kitabu cha Luka sura ya 8 mstari wa 43. Maandiko yanasema, na mwanamke mmoja ambaye ametokwa na damu kwa muda wa miaka 12 aliyekuwa amegharimiwa mali zake zote kwa kuwapa waganga, asipate kuponywa na mtu yeyote. Alikwenda nyuma yake akaugusa upindo wa vazi lake, na mara hiyo kutoka damu kwake kulikoma. Yesu akasema, ni nani aliyenigusa? Basi watu wote walipokana, Petro akamwambia, Bwana mkubwa, makutano haya wanakuzunguka na kukusonga. Yesu akasema, mtu alinigusa, maana naona ya kuwa nguvu zimenitoka. Yule mwanamke alipoona ya kwamba hawezi kusitirika, akaja akitetemeka, akaanguka mbele yake, akamweleza mbele ya watu wote sababu yake ya kumgusa na jinsi alivyoponywa mara. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako na amani. Sasa hii ni story ambayo watu wengi tumeisikia, lakini mimi nataka tujiulize. Mahali ambapo Yesu anavutika ni aina ya mguso wa huyu mama. Aina ya mguso wa huyu mama. Ukifuatilia maandiko yanasema sehemu nyingine kwenye story hii hii yanasema yule mama kabla ya kwenda kumgusa Yesu alijiongelesha. Akasema, nitakapoligusa pindo la vazi lake nitapona. Kwa yule mama hakwenda kupata wazo pale. Yule mama alikuwa ametoka nyumbani amepania. Ametoka nyumbani amepania ya kwamba leo ninaenda kwa Yesu, nitakapogusa Pindo. Hakutaka aongee. Hakwenda pale kwa kusema Yesu ninaomba niponye. Yaani Yesu haujui tu. Yaani toka miaka 12 yote nateseka baba, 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 baba nateseka. Yeye alienda kwa tendo la imani. Alienda kwa tendo la imani. Akagusa pindo la vazi yake pap, akijiongelesha ya kwamba nitakapogusa tu pap nitapokea uponyaji. Kuna mtu mmoja alishawahi kuja hapa mara nyingi sana. Nimesikia kuna mtu mmoja alikuja ana hali ngumu, akasema nitakapogusa ile madhabahu nitapokea uponyaji. Alafu anakuja anagusa madhabahu anapokea uponyaji. Sikiliza nikwambie, Yesu yuko makini sana kuangalia mtu yeyote anayeenda kwa tendo la imani. Unaweza ukatoka nyumbani kwako ukasema hivi, nikienda kwenye ile kanisa, nitakapogusa ile nguzo ya kanisa nitapokea uponyaji. Ukigusa ile nguzo ya kanisa, hakika lazima upokee uponyaji. Kwa sababu gani? Mungu huwa anapata mvuto na mtu mwenye imani inayoenda kwa matendo, mwenye tendo la imani. Anasema hivi, leo kwenye ibada ya leo nitakaposogelea tu nitapokea uzima. Lile tendo la imani huwa linatengeneza mvuto kwenye kiti cha enzi. Nikukumbushe tu, unajua kila mmoja ana mvuto wake wa mtu kumsaidia. Kila mmoja ana mvuto wake wa mtu kumsaidia. Kuna mwingine ukienda ukimshukuru tu, ukisema asante sana, asante sana, unatengeneza mvuto kwake wa kukusaidia tena. Lakini kuna mwingine unaweza isiwe hivyo. Yeye mvuto wake ni mtu aende abembeleze, naomba, no, no, naomba, ndio asema huyu nampa. Kila mmoja ana mvuto wa kumsaidia mtu. Mwingine akimuona tu hivi mtu amekaa hivi ana uhitaji, anavutika kufanya nini? Kumsaidia. Naweza nikakaa hapa nikamwambia jamani, mimi leo na shida, nahitaji hapa. Nataka nikale leo vizuri, nikale kuku leo. Nani anataka nipe leo hela hapa? Kwa lazima ale kuku leo. Mbona anaweza akala tu vyakula vingine na akaishi. Mawazo ya ndani yanakaa. Lakini mwingine kitendo cha kusema naomba, nataka atajivutika leo, leo jamani, leo baba kale leo anakuletea. Mwingine anasema mwenyewe sijala kuku mwaka, akale yeye kwanza. Wewe lazima tu balance mambo, ile mimi kwanza. Lakini mwingine atavutika hivyo. Mwingine mpaka anasema jamani, leo sina hata chakula, leo sina chakula kabisa. Ndio anasema he, hana chakula jamani, he, tumletee chakula. Anavutika kwa sababu nimekwambia sina hela chakula kabisa. Na watu wengi ndio wanavutika hivyo. Kama wiki iliyopita kuna mtu tulikuwa tunamchangia hapa. Nimesema jamani, naombeni hapo hela tumpe huyo hapa. Wakapiga mahesabu, kwanza hana mume, yuko peke yake, ana watoto wawili wote wadogo wadogo. Jamani tumpe. Kama angekuwa na mume ningeambia jamani, huyu mtu ana mume wake na anafanya kazi, yuko vizuri tu, lakini tumchangie jamani awe na kaakiba. Asingetokeza hata. Watu wanatamani waone wanapochangia ni mahali pakame kabisa. Sasa nikwambie, kama wewe ulichangia kwa sababu yule mtu hana mume na kwa sababu ana watoto wachanga, wewe huna utofauti na yule ndugu yangu ambaye anakusearch kabisa. Huna 100 ndio anakupa 100. Huna tofauti, mmetofautiana tu mazingira, lakini huna. Kwa hiyo mvuto wako wewe ni upi ili umsaidie mtu? Kila mtu ana mvuto wake. Kuna mwingine hata kama anajua una shida, Kama kwetu sisi kule vijijini, yani ukimwombea hela barabarani hakupi, anajua umemuungia tu. Bwana, tena bora nilikuwa nakuja kwako. Au ameniungia huyu. Upate.
Lakini ukifanikiwa kujihimu asubuhi ukawa mtu wa kwanza. Ukawa mtu wa kwanza, hata kule kijijini ukitaka kukopa inabidi ujihimu asubuhi uwe mtu wa ngapi? Yaani jogoo linawika wewe uko mlangoni. Alafu kaja ukasema hivi, nimekuja kukopa. Yaani mtu anajua kabisa huyu mtu mpaka amekuwa wa kwanza leo, huyu mtu ana shida kweli. Anakupa na kukopesha. Ukienda saa 4 upati. Kila mmoja ana mvuto wa kumuonea mtu huruma. Anavyomwonea huyu huruma na huyu na huyu ni tofauti. Mwingine anataka mpaka aone kabisa amefanya hivi, ndio anamuonea mtu huruma. Siku moja niko na dadangu mmoja, tuko posta pale. Sasa alikuwa bado hajaja Dar es Salaam huko, hajakutana na vile vitoto vile vinavyoomba pale. Katoto kamoja kakaja akasema, naomba dada, mimi naomba, natokea tu Kigamboni hapo, naomba. Dadangu akaanza kulia hapo hapo. Nikamwambia we unalia nini? Yaani watoto hana mtoto, hana mzazi, hana kilio. Yule dadangu akaanza pale. Nikamwambia sikiliza, kama unataka kumsaidia, msaidie. Usilie, unajichosha tu. Hawa watu wana wazazi wao na wamejificha kwenye machaka huko. Nikamwambia haya, hamna, wewe hujui uchungu wa mama. Sio, nikamwambia basi wewe ni mama basi. Wewe ni nani? Mpe. Akachukua, unaenda wapi mtoto? Unaenda wapi? Nikamwambia wewe endelea kumuinamia, atakuibia hadi hizo pochi za kwenye nani. Wewe kama unataka kumpa, mpe mama, wewe mpe, alafu fanya nini? Unamshinga jamani, shika akatoa pale, shika hii. Sawa mtoto mzuri, Yesu mwema, atakusaidia. Sawa mtoto mzuri. Nikasema sikiza, umpe bwana, wewe tuondoke twende. Mpe kama nampa wewe mpe, achana na story huyo, huyo hakuelewi. Usione yuko hivyo, huyo mwigizaji hakuelewi hapo. Wewe mpe tuondoke. Hapana, hebu niache, niache, niache. Anasema hey, basi basi basi, ongea naye. Akaongea naye pale, akaanza kuta, kwa sasa sikiliza, unaenda hapa sasa? Nataka kuvuka niende Kigamboni, ndio niliachwaga mjomba wangu si Kigamboni. Kwa unapanda nini? Napanda pantoni, si naenda kule. Unajua njia ya kupanda? Una mtu ukifika kule kuna mtu akupokea. Si nikamwambia ndugu yangu, mpe hiyo hela bwana, tuondoke. Akamwambia chukua hii hapa, hakikisha unapanda, vuka magari si nini. Kaambia huyu bwana huyu sio mwenyeji na Dar es Salaam, mwacha tu, ni mwacha ajistareheshe hapa. Akampa. Alipompa tukaenda, alikuwa sasa tafuta viatu na msindikiza. Tukaenda. Yeye yeah, kakaa kanazuka kama kanaenda kule kanaenda feri. Tumeenda. Kwanza karibu kwa crazy, hata kakatusahau kama ndo tuliko kapa hela. Tunarudi akasema, naomba nataka kwenda feri. Jamani, sio niliyempa. Nikamwambia nilikwambiaje? Nikamwambia nilikwambiaje? Wewe uliona kama mimi sina Mungu, wewe una Mungu zaidi eh? Nikwambia huyo hata ukimpa mara 20, hiyo ndio biashara. Kesho atakuja hapa hapa. Hata ukimpa mtaji, hela ndio atakuja tena hapa hapa. Yaani ukimpa mtaji ataenda kupiga mahesabu kwamba yale ndio mapato ya siku, kesho ataenda kutafuta mapato mengine ya siku. Kwa hiyo usijisumbue. Akasema, we mtoto wewe, yani wewe. Aliposhtuka akasema, kakachua akasema, mlishanipa, kakakimbia. Dadangu akasema, kweli nimeamini Dar es Salaam kuna mwambo. Nikamwambia karibu katika jiji letu. Tunalijua wenyewe, tunajua namna ya kuliishi. Kwa hiyo yeye aliona ile ndio hali yake ikamvutia na kumuumiza. Kwa hiyo naomba unielewe somo letu la leo, na kupa siri ya ufalme juu ya mvuto, vitu ambavyo Mungu atadraw attention afanye nini? Akupe, yani ile una draw akili ya Mungu, ufahamu wa Mungu, uweza wa Mungu, maarifa yote ya Mungu yawe kwako. Ni tendo la imani. Ni tendo la nini? La imani. Tendo la imani ndio linalofanya Mungu akupe chochote unachojisikia. Ishi kwa imani. Muamini Mungu.
Tendo la kumwamini yeye kwa 100% linaleta mvuto. Wanawake wanajua kitu kinachofanya wafurahie kwa waume zao. Wanaume tunajua kitu kinachofanya mwanaume atoe hata hela ya uvunguni, ile hela ambayo aliificha kule kwa ajili ya kitu fulani, anaenda kuifurukua kule, anamwambia nenda, nenda saluni. Hela mtaji, mwanaume ana uwezo wa kutoa hela ya mtaji akampa mwanamke aende saluni. Inawezekana bila chenga. Usiseme yani tena, kati ya wanasemaga wanawake wadhaifu, kati ya watu wadhaifu ni wanaume. Ukijua tu gia, ukitujulia gia zetu tu, mtaji tunatoa. Mwanamume anaweza kama mwanamke anajua, na mwanamke mwenye ufahamu huo havimtishi. Anaweza yani, usimuone mwanaume ni mjinga akauza TV kumpa mwanamke akanunulie wigi, wala usione shida. Inawezekana kwa mwanaume anafanya nini? Yaani kati ya watu ambao tuna akili nyingi ni wanaume, lakini mbele ya mwanamke kati ya wajinga ni wanaume pia. Mwanamke mwenye maarifa akikutana na mwanaume, mwanaume huyu ni mjinga hata kama wewe na madigrii huko. Kuna namna wao wanajua. Kuna namna wanajua akianza kuongea na wewe, tuuze basi TV. Sawa tu. Tutanunua nyingine. Unauza TV kwa ajili ya kwenda kununua nini? Inawezekana, usiseme haviwezekani. Inawezekana hata ni mchana peupe. Tena ndio yeye anaenda kutafuta kabisa. Na huwa hawasemagi ukweli wanakwenda kuuza. Kwamba tunauza hili mwanamke akanunulie wigi. Sasa baba nimepata shida moja nikakwaza nikaona hamna namna. Bora niuze tu. Kimfaacho mtu cha kwake. Kumbe kuna namna mwanamke amemjua mume wake. Ameabeba maarifa, hapa anatembea nayo. Uchomoki. Mwanamke asiye na maarifa anaweza asielewe. Tutaelezana vizuri kwenye semina ya ndoa. Na hawa wanawake wao wanajua kabisa kwamba ni kuna kitu, kuna gia nikienda nayo huyu mtu anavutika kunipa chochote anachojisikia. Na ndio maarifa hata kwenye ndoa, ndio maarifa. Wanawake wengi wenyewe wanakaa tu kulalamika. Sawa tu. Na siku hizi kama upendo ushayeyuka hivi. Kwa mfano ushaondoka, nipo tu. Hapo naniona kama mimi gogo, naniona kama mimi house girl, wewe kazi yako tu unapita tu na kujijia muda unaojisikia. Haya, endelea. Siku utakao koma utarudi. Ndio, utaona. Na nitakuona. Haya, wewe subiria tu uone ninavyokupanga. Utaona, utaona. Hapo kuta mwana wiki iliyopita wakati tunaongea alirudi saa 3. Kesho anarudi asubuhi. Swali ni nini? Ulioyaongea yalikuwa na nguvu? Yana mvuto? Wewe unadhani una fight kwa sababu huelewi kitu kinachompa mvuto mtu fulani kufanya kitu fulani. Mwanamke anavutiwa na nini? Mwanaume anavutiwa na nini kufanya? Mimi mwanaume nimechelewa leo kurudi ili niwahi. Wewe lazima uelewe unatakiwa uingie kwa gia gani. Ukija tu kwa gia rafu rafu, ambia, alafu naenda kwa jirani yangu nasema leo baba nani nimemnyosha leo kama kawa kama maji. Lakini kesho anarudi asubuhi. Nani kamnyosha mwenzie? Na wanaume huwa wanakuaga hivi, unaongea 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 unadhani umemweza. Anasema haya bwana, anaingia hivi chumbani. Unaweza kudhani umemweza. Kumbe anasema sasa huyu nimerudi leo saa 3 anaongea hivi. Kesho narudi mara. Narudi kesho kutwa. Hawezi kufight na wewe hivi. Lakini kama ukimjulia mume wako, unajua nikiongea hiki ninapata mvuto kwake. Nina draw attention kwake ya kufanya chochote ambacho huyu mume anaweza akakifanya. Nina draw attention. Yaani kati ya vitu Mungu naomba nipeleke rohoni. Anionyeshe rohoni. Natamani Mungu siku moja anipeleke, anionyeshe rohoni. Hu Delila.
Yaani alikuwa anakaa vipi na Samsoni? Yaani mimi ningeona umenikwepa kwepa kuninyoa nywele mara ya kwanza, ningekukimbia, nisingegeuka nyuma. Huyu Delila alimtuliza vipi Samsoni? Tukio la kwanza limefeli, alafu Samsoni tena anatulizwa, alafu anasema okay. Lazima Delila alikuwa na maarifa fulani hivi. Alimjua Samsoni. Na cha kwanza kwa picha ya kawaida inaonyesha kabisa kwamba Delila alikuwa na mvuto kwa Samsoni. Au naongea uongo? No. Ukosokoswe mara ya kwanza. Wanaume wa siku hizi wakihisi tu mwanamke amemwendea kwa mchawi kwenda kuleta ile dawa ya kuongeza mapenzi, kiweka kwenye chakula, hali tena hapo. Na hata umwambie nini harudi. Lakini Delila amemkosa kosa mara ya kwanza, hapo Samsoni akarudi, akatulia. Lazima kuna vitu ambavyo Delila alikuwa na mvuto kwa Samsoni. Au wewe unadhani? Mimi nadhani hivi. Wewe unadhani vipi? Lazima alikuwa na nini? Alikuwa na mvuto. Yaani haiwezekani ukosokoso mara ya kwanza. Yaani kwanza jamaa alikuwa akimfunga vile vishungi, sawa? Alikuwa akimfunga anamwambia, nieleze nguvu ya siri zako. Wewe nieleze tu, anaita sio ndio baby sio nini? Nieleze nguvu bwana, wewe nieleze basi, mimi nieleze tu. Kama ndivyo basi mimi sitaki, nieleze tu. Ambia funga nywele. Elewe. Anafunga nywele, hamtishii hivi, anaita Wafilisti. Jamani njooni, nishamkamata. Jamaa anakuja tiki tiki tiki, wanafika, anajifanya gri. Kata vishungi vyote. Alafu anaelewa mchezo mzima kwamba hawa wameitwa na Delila. Na Delila alinifunga nani ili nifanye nini? Delila anaanzaje kumtuliza Samson? Lazima alikuwa na nini? Atakuwa anajua Samsoni anapenda nini. Labda alikuwa anapiga magoti, labda alikuwa anachukua nywele zake anamfungishia kwenye miguu. Yaani hatujui, ndio maana natamani mimi nipelekwe kwenye ulimwengu wa roho. Nikachungulie nione Delila alikuwa anafanya nini. Natamani sana. Lakini lazima kuna kitu alikuwa anafanya nini? Anakifanya, lazima kuna kitu alikuwa anakifanya. Na ndio maana na yule mama, yule binti aliyetokwa na damu miaka 12, kuna namna Roho wa Bwana alimvuvia, akamuonyesha mvuto wa kupokea muujiza wake. Akaambiwa jisemeshe, halafu nenda kwa tukio la imani, kaguse upinde wa vazi lake, utapokea uponyaji. Aambia yani ukienda hivyo kwa Yesu, nguvu lazima zimtoke tu. Ukienda kwa tendo la imani, nguvu lazima zifanye nini? Yaani pasipo hata yeye mwenyewe kujielewa, lazima nguvu zitamtoka. Alielewa mvuto wa kupokea uponyaji wake, akaondoka, akachukua, akasema naenda. Anaenda na uhakika kabisa ya kwamba katika hiki ninaenda kubeba muujiza wangu. Lazima ujue kama Samsoni alivyomjua, kama Delila alivyomjua Samsoni, lazima na sisi tumjue Mungu wetu ya kwamba anavutika na nini. Tuangalie matendo ya imani ambayo yamefanyika na vile Mungu alivyo draw attention kwa wale watu. Akasema sikiliza, imani yako imekuponya. Na yule pale anamwambia tu imani yako imefanya nini? Imekuponya. Na huyu anamwambia nenda binti yangu, imani yako imefanya nini? Imekuponya. Na wote walienda kwa tendo, sio kwa kujiongelesha, kwa tendo. Unapokuwa mzima hatuwezi kuona matendo ya imani. Mpaka unapokuwa unaumwa ndio tuone matendo ya nini. Unapokuwa na fedha hatuwezi kuona matendo yako ya imani. Mpaka uwe una dhiki ndio tutaona matendo yako ya nini. Una dhiki tuone. Mtu mwingine anasema hivi, yani mimi, yani hapa sasa nifanyeje Mungu wangu ili nionyeshe tendo la imani hapa? Nifanyeje? Mimi nipae ama niluke niseme Yesu naluka, nifanyeje? Sikiliza, huhitaji kuwaza sana kuonyesha tendo la imani. Huwezi onyesha tendo la imani ukiwa mkamilifu. Subiria kitu kije ndio uonyeshe tendo la imani. Kama una dhiki, huo ndio wakati wa kuonyesha tendo la imani. Unataka kufanya nini uonyeshe tendo la imani? Mwambie Mungu, ninatoa hii hela yangu, hii ndio ya mwisho, ninakutolea wewe.
Kama kulala na njaa nitalala, kama kutembea kwa miguu nitatembea, kama watoto wangu vyovyote, lakini nakutolea wewe, ninakuamini wewe. Hilo ni tendo la nini? La imani. Angalia tendo la imani la Ibrahim, ukasome hiyo. Ibrahim, ile ni tendo la nini? Anaambia hivi, nitolee mwanao, mwanao wa pekee. Sikiliza nikwambie, hakuna mtu anaweza akaelewa issue ya Ibrahim. Nobody. Hamna. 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 Mtolee mwanao hivi, hamna. Juzi kimetokea kitu cha ajabu sana. Usiku mida kama ya saa 5 sijui saa 6 ile, kuna mmoja wetu lakini Wasinza, mtoto wake akawa anatakiwa atolewe kafara usiku ule, na mapepo yakaanza kumsumbua ule mtoto. Ghafla toka asubuhi akawa hali, kwa maana hanyonyi. Alafu binti yake mapepo yakalipuka kwamba huyu leo lazima atolewe kafara, wote wawili, mimi na huyu lazima atolewe kafara. Yule binti yake anasema. Sasa imefika saa 5. Hizo taarifa tulizipata asubuhi, tukaomba. Ikafika saa 5 mchana, nani ujioni, usiku I mean. Yule mtoto akawa kama anageuza macho kama anataka kufa. Sasa yule mama amechanganyikiwa, anaambia baba, baba tunaomba uje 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 uje. Tukamwambia tutakuja, tunakuja, tuomba, tunaomba, tunaomba, tunaomba. Tukaomba kama mke wangu, tukaomba, tukawa tumetoka sehemu ile saa 5, tunafika nyumbani madale saa 6, tukawa tunaomba kwa ajili ya yule mtoto. Lakini baadaye kwa tulivyoona ile saa 5 saa 6 vita imekuwa kubwa katika ulimwengu wa roho, tuna sense vita imekuwa kubwa. Lakini na wao wakawa wanatupigia simu, tunaomba nao. Baadaye wakasema tunafanyaje? Tukajadiliana mke wangu akamwambia hii vita ni kubwa. Tukizubaa huyu mtoto leo anachukuliwa huyu. Huyu mtoto anachukuliwa. Na wao wakawa wanataka kumchukua yule mtoto saa 9 usiku. Kwa hiyo tukaondoka na mke wangu. Ilikuwa ni Alhamis. Tukawasha gari tukamwambia sikiliza, tunakuja huko uliko. Tuelekeze nyumbani kwako ni wapi. Tukawasha gari saa 7, saa 6 ile siku saa 7 tukaanza kudrive tunaenda nyumbani kwa yule, tunakimbia. Tuko njiani, tuko kwenye gari huku tunaomba, tunang'ang'ana katika ulimwengu wa roho. Ni connection ambayo unaiona hivi kwamba leo tuko kwenye vita leo. Unaiona kabisa kwamba katoto leo ni either kachukuliwe, yani tukizubaa kanabebwa. Kwa sababu walishajikusanya wachawi wote wamechukua. Alafu sasa kukawa kuna miunganiko ya kichawi, wakawa wanatumia kale katoto kutaka kukaua, mambo ni mengi, story ni nyingi huko upande wa pili. Lakini nataka kuangalia hapa jinsi ambavyo tulikuwa tunakimbizana ile night. Tumekimbizana tukafika kule kwa yule mama, kwanza adui sasa ile kufight. Msio mnadhani hizi vita huwa zinaendaga kirahisi hivi. Yaani hizi vita huwa zinaenda zinapiga pande zote. Tunaenda hivi, kipindi ndio kunyanyuka hivi. Katoto kangu aka kadogo kakaanza kutapika from nowhere, kaanza kutapika. Shetani anataka vita imehamia pale ili tusiende kule wakachukue kale, wakazua la kuzua kwa huyu. Ili sasa kama mzazi anasema jamani nikapigane kule wakati mwenyewe kwangu huyu hapa tayari kashaanza vurugu nyingine. Kaambia hamna. Kaambia hamna. Beba kale katoto nani huyu mtoto wangu pakia kwenye gari huko nyuma. Na tukamchukua na huyu dada akamwambia ingia huko kwenye nyuma gari. Twende huko huko tutajulikana. Mtaokolewa wote wawili leo huko. Washa gari moto, tukaenda pale. Saa 7 saa 6 tumefika pale kwa yule mama. Yule mama yupo tu kwenye ni chumba kimoja tu. Yupo hapo, tukaingia pale. Kuingia pale yule mtoto sasa ndio yuko kwenye heka heka. Kwa mara ya kwanza kuona mtoto anayenyonya amepagawa mapepo. Kwa mara ya kwanza. Sajabu hapo, lakini kwa mara ya kwanza.
Mtoto kabisa unamwekea mikono analukaluka na pagawa mapepo, mtoto mchanga anayenyonya. Tukaanza kufight naye. Sasa kuna kitu nataka nikwambie ambacho nilikuwa nataka nifike hapo, ambapo naiangalia sadaka ya Ibrahimu, kwamba wote pale tulichanganyikiwa kuhakikisha kwamba yule mtoto uhai wake hauondoki. Tumeanza kung'ang'ana naye ile saa 7, tunaenda nafunguliwa ile kanakaa sawa, yale mapepo yanaingia tena, pu yanaingia pale, tunaanza kupambana nayo. Sasa yule dada anapagawa mapepo hapa, yule dada mmoja mnamjua wa Sinza, anapagawa mapepo hapa. Tupo kwenye chumba kimoja. Kumbuka pale Sinza mnamshikiliaga watu wangapi? Pale tupo mimi na mke wangu. Mzee pale mwingine wa pale mwenyeji hana msaada kwa sababu nadhani sio muamini, amekaa hivi pembeni hivi. Hatukumwambia sogea, shikilia hapo, endeleeni tu, Yesu ni Bwana, endeleeni. Kwa hiyo vita ni ya kwetu. Tumemshikilia pale. Sasa nataka uone ilipofika saa 6, saa 9, ninaangalia hivi time zimebakia dakika 2. Wale hawajui time, mimi naangalia time kwenye saa. Nione najifunza kitu hapo kwamba tunaenda kwenye time. Ile saa imebakia dakika 3. Imebakia dakika 3. Yule mama ameshikilia yule mtoto wake, tunaomba. Sasa kumbuka wale wawili ilibidi wafe hiyo saa 9. Yule mama, nani yule binti na kale katoto. Sasa ile tunaomba hivi, nikaa sasa nina saa 9 imefika, unaona huyu anakata na huyu anakata, inabidi sasa uombee wote. Unafanyaje sasa pale? Wote wamechanganyikiwa, mama amechanganyikiwa. Kwa hiyo nikawa naomba huku pa, huku naomba pa, huku naomba pa. Sasa wakati nafanya vile, yule mama sasa yule mama mwenye mtoto, mimi nilikuwa nafanya kwa kuchanganyikiwa kwa papa haraka haraka, nafanya hivi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba time, na unaona kale katoto kwanza kakakata, kakafanya kakalegea, kakamekata moto. Kalipokata moto, mke wangu amesimama hapa, yule mama sasa mimi na rescue mtoto, naona na huyu naye anakata moto. Kwa hiyo nikawa napiga huku, napiga katoto kananyanyuka, kananyanyuka, halafu kakinyanyuka huku, huyu anazima, unapiga huku na huyu ananyanyuka, huyu anazima. Kwa hiyo nikawa napiga pa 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 pa. Sasa yule mama akawa amepata ufahamu tofauti vile ndivyokuwa nafanya vile, akahisi labda yule binti ndio anamchukua nani mtoto wake. Na nilipokuwa napiga hivi, mimi nilikuwa napiga kwa kumuombea. Yeye alikuwa anajua anampiga kwamba mwache mtoto. Mama naye akageuka akakaacha katoto kwa wewe, mwache mtoto. Akaanza kupiga wewe wewe. Sasa amekaacha katoto kule kamezima. Mimi nikachukua tena nikaning'iniza hivi. Nikamwambia amka. Ninaita roho yake, amka. Katoto kakazinduka kige. Yule mama yuko busy anapiga huku. Akanyanyuka alivyoona katoto kamezinduka, akaja akadaka mtoto huku. Amedaka, mimi narudi kupiga huku. Akaacha mtoto na yeye akaja, achia bwana. Sasa huo mchezo umeenda hivyo takriban dakika 5 mpaka ilipofika saa 9 na dakika 5 wakawa wameshindwa kumchukua mtoto na kumchukua nani. Kwa hiyo ni kama baada ya kushindwa wote wakafunguka puu. Katoto ndo kaanza kuhema. Na yule amenyanyuka, hey, jamani asante. Ndio tulikuwa tunaondoka hivyo. Sasa yule mama amekaa hivi. Haelewi. Nilikuwa sasa mke wangu, unajua kuna nyakati hamwezi kucheka kama mnavyocheka hivi. Tumeenda kuchekea tukiwa tunaondoka. Nikamwambia unaona mama alivyochanganyika, yani mama pale alikuwa anapiga yoyote. Nilikuwa salama ni mimi tu na mke wangu. Ukijichanganya unakula ngumi. Anaona katoto ndo kanafanya nini? Lakini tukawa tunaongea kitu na mke wangu.
Unaweza ukasense yule mama na maumivu ya kwamba mtoto ndo anaondoka. Alafu sasa kuna vitu hatuwezi kufanya mbele ya mtu, lakini kuna nyakati lazima ufanye mbele ya mtu. Huwezi ukamwonyesha mtoto kwamba huyu ameshakufa, kuna namna roho imeondoka. Lakini sasa ndio imeondoka, unafanyaje? Kwa sasa tulipokuwa tunaiita ile roho katika jina la Yesu, rudi na rudi roho. Yule mama ndio unaona kama kuna kitu kinamchoma kwamba anaona mtoto hapa ndio amefanya nini? Ameondoka. Ule moyo ule mama, nilikuwa najaribu kubeba moyo ule mama, alafu nikawa nambeba Ibrahimu. Sasa kama yule Ibrahimu anaambiwa toa sadaka, hivi unamchukua ule mtoto unaenda kabisa naye hadi njiani, wanapiga story, wanauliza sasa baba, tunaenda kutoa sadaka, mwana kondoo yuko wapi? Ambia acha tu, Bwana atajitwalia mwenyewe. Wangapi wana watoto hapa? At least hawa mnaweza mkamnenelea kidogo, imradi asiwe mtoto wa kusingiziwa. Ambaye mbona kama sikio sio langu, mbona pua hii, okay, jicho kama langu. Hatutaki watu wa namna, yaani yule ambaye una uhakika kwamba ni wa kwako, alafu naambiwa mbebe ukamtoe nini, sio kitu kidogo. Ila tendo la nini? Tendo la nini? La imani. Katika hali yote unayopitia, tendo la imani. Amen. Na utaandika ya 4 iko kwenye kitabu cha Mathayo sura ile ya 8 mstari wa 5. Maandiko yanasema hata alipoingia Kapernaumu, akida mmoja alimjia akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani mgonjwa wa kupooza, anaumwa sana. Yesu akamwambia, nitakuja nimponye. Yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Kwa maana mimi nami ni mtu niliyowekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu, nikimwambia huyu nenda huenda, na huyu njoo huja, na mtumwa wangu fanya hivi hufanya. Yesu aliposikia hayo alistaajabu, akawaambia wale waliomfuata, amin nawaambieni, sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israeli. Nami nawaambia ya kwamba wengi watakuja kutoka mashariki na magharibi, nao wataketi pamoja na Ibrahimu na Isaka na Yakobo katika ufalme wa mbinguni. Bali wana wa ufalme watatupwa katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio cha kusaga meno. Naye Yesu akamwambia yule akida, nenda zako na iwe kama ulivyoamini. Mtumishi wake akapona saa ile ile. Saa ile. Sasa nataka tujadili neno moja. Yesu anamwambia hivi, nenda ikawe kama ulivyoamini. Sawa sawa. Nini maana yake? Kama umeamini ya kwamba nikija kugusa nguzo hii nitapokea uponyaji, haukuandaliwa uponyaji kwenye hii nguzo, lakini utapokea sawa sawa na jinsi unavyoamini. Kama unasema hivi, nikimpa mkono mtumishi wa Mungu namna hii napokea uponyaji, haukuandaliwa uponyaji kwenye mkono wa mtumishi, lakini utapokea sawa sawa na vile ulivyoamini. Nini maana yake? Muujiza huwa unatengenezeka kwenye tendo la imani. Mwambie jirani yako, muujiza huwa unatengenezeka kwenye tendo la imani. Sio miujiza yote imeandaliwa. Miujiza hutengenezeka kupitia tendo la imani. Tumeelewana? Tunaona yule akida haimaanishi kwamba muujiza wake ulikuwa uko ready made. No, haukutengenezwa.
Ila tendo la imani alilolifanya ndio lilitengeneza nini? Muujiza. Naomba nimalizie kwa kusema yafuatayo. Tunakosa vingi kwa kukosa matendo ya imani. Tuna maswali mengi sana. Imani haitaki maswali. Tunakosa mengi kwa kukosa imani. Tuna maswali mengi sana. Imani haihitaji maswali. Tuna akili nyingi sana. Imani haihitaji akili. Kwa sababu yote yanayofanyika kwa imani yanapingana na akili ya mwanadamu. Sawa sawa? Yote yanayofanyika kwa nini? Kwa imani yanapingana na akili ya mwanadamu, yanapingana na mazingira. Tendo la imani lile lile unafanya wewe unapokea, yule mwingine analifanya pasipo imani hapokei. Tendo la imani. Wangapi wanamjua mtu mmoja anaitwa Naaman? Ulishamsikia mtu anaitwa Naaman kwenye Biblia? Unajua stori yake? Wangapi anaikumbuka stori yake? Aliambiwaje? Akafanya nini? Akajichovye. Alafu nini kinatokea? Akapona nini? Aliyemwambia ni nani? Nani aliyemwambia akachovya mara saba? Hebu tuulize. Aliambiwa kwa jina la Yesu. Aliambiwa nini? Sasa nikwambie hivi, matendo ya imani yana nguvu. Wangapi wameshaona mimi naombea, nafanya hivi, nafanya hivi, nafanya hivi? Wangapi wameshaona nafanya, siongei lakini nafanya hivi? Ni nini kile? Huwa hatuna mawasiliano na uharibifu unaoendelea kule. Mimi ninayefanya hivi ninaelewa huko ndani ninafanya nini. Miaka ya nyuma kuna kijana wangu mmoja wa karibu sana, kama lile alivyo Mariano hapo. Kashakaa na mimi muda mwingi, anaona anafanya hivi. Siku moja yuko peke yake, pepo linakuja kaanza kufanya hivi, akaona he, linasogea, he, linasogea, he, linasogea. Ah, bwana wewe, kwani shida iko wapi? Vumbi. Nani yule? Yule msaidizi wa Mariano wa kipindi hicho. Kwa sababu gani? Yeye alikuwa nadhani ni kanuni. Sikiliza, ninavyofanya hivi sio kanuni. Ni tendo la imani la kimaelekezo. Mwambie jirani yako ni tendo la imani la kimaelekezo ambalo mtumishi anapewa, haliwezi elezeka kwa sababu linakuja kwa tukio maalum. Na kesho tukio lile lile ukifanya kama ulivyofanya jana, unaweza usipate muunganiko. Kuna mtu anaelewa? Ni tendo la maelekezo, tendo la imani la kimaelekezo. Naamani alienda kunawa kwenye mto Jordan, kujichovya kule. Lilikuwa ni tendo la imani la kimaelekezo. Hakuamua mwenyewe. Aliambiwa nenda kachovye kule mara saba utapokea nini? Ilikuwa ni tendo la imani la kimaelekezo lililobeba muunganiko wa uponyaji wake. Kwa hiyo kuna matendo ya imani ya kimaelekezo yaliyobeba muunganiko wa uponyaji wako. Nikikwambia njoo Mbutu, njoo, nikikuita, lile ni tendo la imani la kimaelekezo. Ukija utapokea muujiza wako. Nikikwambia nenda, unenda. Hilo ni tendo la imani la kimaelekezo. Katikati ya lile tendo utapokea muujiza wako. Na ndio maana Naamani akaambiwa nenda, ni tendo la imani. Tendo lolote la imani halihitaji maswali. Tendo la imani halihitaji nini? Na linavyo make sense kwako linaweza lisi make sense kwa mtu mwingine, kwa sababu imani hutofautiana. Linapopata mashiko kwako ni tofauti na linapopata mashiko kwa mtu mwingine. Maana yake imani zinafanya nini?
Tendo la imani la kimaelekezo ni lipi? Hata wewe unaweza kuwa umepata la kwako, hata wewe umepata la kwako, umepewa maelekezo. Watu wengi sio watii wa matendo ya kiimani, sio watii wa kimatendo, ndio maana wanapishana na nguvu za Mungu. Maandiko yanasema hivi, ama maelekezo yanakupa kwamba simama, nenda, fika pale ukiomba barabarani, nenda mara tatu, ukienda ukiomba. Alafu nasema hizi ni akili zangu, siwezi enda. Unapoteza muujiza wako. Maelekezo ndani yako yanakuambia nini? Tendo la imani sio kitu kidogo, ni kitu ambacho ukikichukulia hatua kimekuwa na muunganiko wa muujiza wako. Tendo la imani halihitaji maswali. Kama mtu wa kwanza wa kuwa na maswali basi ni Naaman. Nina ukoma babu nikachovya wapi? Jordan. Jordan kila siku ninaingia, mkini alikuwa anapita anaogelea huko. Hapa nakwambia pale pale alipokuwa unaogelea unaambia kachovye. Unaenda kuchovya. Lakini maswali yakiondoka kwenye tendo la imani, muujiza wako unatokea. Naaman akaondoka na ukoma wake, akafika sawa sawa na neno la mtumishi wa Mungu Elisha. Akachovya mara ya kwanza, akachovya mara ya pili, mara ya saba ananyanyuka, mikono imetakasika. Watu wengi mahali hapa ama mahali pengine wanaweza wakapishana na miujiza yao kwa kutofuata tendo la imani la kimaelekezo kutoka kwa mtumishi. Nikikwambia njoo kwenye ibada, njoo, kuna muujiza wako. Nikikwambia njoo kimbia, njoo kimbia, kuna muujiza wako. Nikikwambia rudi, rudi, kuna muujiza wako. Tendo la imani lina nguvu na lina muunganiko na muujiza wako. Ni mara ngapi unapewa maelekezo ndani yako ya kwamba leo funga, funga leo, na bado kuna mtu hafungi. Anaambiwa funga, anaambia mimi wanafungaga Jumatano. Funga leo ni tendo la imani la kimaelekezo. Ukiambiwa funga, funga hapo hapo. Lazima ujifunze kwenda na biti za rohoni. Siku hizi miziki yenu ni tofauti. Zamani sisi enzi zetu za ujana sana zilikuwa mtu anawekewa tu. Siku hizi nyinyi mnaenda studio, mtu anakutolea tu wimbo umeshaimbwa. Ndio maana hamna waimbaji. Zamani kulikuwa kuna biti moja tu. Kipindi hicho kiliko Kilimanjaro huko ndo nasoma. Biti nini? Wewe utajua utaimbaje. Lenyewe likianza tu lianza king king ka king king ka king king ka, kibosho hilo hilo, machame hilo hilo. Wewe ndio ujijue unaimbaje. Likiwekwa ni hilo hilo king king ka king king ka king king ka, kazi yako unaanza yo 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 yo. Zile yo yo usizania anapenda, anavizia pa kuanzia. Ukianza vibaya vibaya unakuta biti limetangulia wewe huko nyuma. Kwa hiyo lazima uanze yo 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 yo. Ukashangaa jamaa amelimisi zaidi ya nusu saa na yo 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 yo. Anataka kwanza limepita, narudi tena yo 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 yo. Sasa unaweza kukuta watu wengine mambo ya rohoni wanabaki tu yo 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 yo. Sikiliza, lazima uwe unavizia biti. Usibaki yo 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 yo. Wale wa zamani tunaelewana, wa siku hizi hamtuelewi. Zamani ndio tunajua. Wangapi wanakumbuka yo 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 yo? Unavizia biti pa kuingilia yo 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 yo. Ukipatia unaanza yo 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 yo, na kwenda huku na kwenda na kula huku na kukula na pesa, umepotea unarudi tena yo yo yo. Unatafuta wapi? Kwa kuna watu wengine mambo yao kirohoni wanabaki tu yo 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 yo. Hutakiwi kuwa mtu wa yo yo kwenye masuala ya rohoni. Nenda na biti mzee. Ukiambiwa funga, funga. Bwana Yesu asifiwe. Nimemaliza. Mungu awabariki sana. Haleluya. Amen.